Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Mbona uko kwenye kitengo nyeti hivyo? Ukimwi, homa ya ini, ugonjwa ya ngono, vitu hatari hatari, yani mtu akikuona inabidi kidogo ajifiche.
Ni nyeti sana. Hapana.
Takwimu zinaonyesha kwamba matumizi ya kondomu yanapungua kila uchwao. Mara ya mwisho umetumia kondomu lini?
Mimi ni jambo la tunasema faragha.
Lakini unatumia. Lakini unatumia.
Huwezi kusema kama unatumia au hutumii.
Ni jambo la faragha. Kuna
Sasa mnajuaje kwamba matumizi yanashuka kama ni jambo la faragha?
tunakuwa na interview, tunawauliza vijana, lakini katika ile swala la kuuliza vijana ni kama interview. Mara nyingi kunakuwa na kutoa idhini na wakati mwingine taarifa zinakuwa zinafichwa zile majina na nini, lakini kiujumla vijana, hata kama kijana atakuwa atataka kufunguka wazi kuongea kwenye mesa, hamna shida.
Si hapo tuko kwenye interview lakini umetuambia jambo la faragha.
Lakini sisi kama watu wa mipango, manake kazi yetu ni kutoa hiyo elimu, ni kusisitiza vijana kutumia condom.
Aha. Hamasisha.
Ndio.
Okay, kwa nini kasi ya matumizi ya kondomu imepungua? Ni kwamba vijana wamekuwa huru sana ama vipi?
No. Nadhani bado tunachukua taarifa vizuri. Tunahitaji labda ifanyike labda somo moja zuri sana, lakini vijana wana changamoto, wengine wana imani ambazo sio sahihi. Kwa mfano watu wanaamini kama condom ukitumia usikii raha. Inawezekana ikawa ni sababu, inawezekana.
Wanasema pipi hailiwi na maganda.
Testi inapungua.
Lakini ukweli ni kwamba lile tendo la ngono linahitaji hisia. Hisia ni uamuzi wa wale wenza wawili. Akiamua kutokuwa na hisia, hata kama hatatumia condom, huenda asiwe na hisia. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sio kuhusu kusikia utamu au raha, ni hisia, ni utayari wao tu.
Kabisa.
Kwa hiyo wakibadilisha hiyo mindset, nafikiri condom watatumia vizuri sana na wataenjoy.
Kwa hiyo Dr. Remi, sababu kubwa ni hiyo, wanasema tu hawasikii ladha.
Sababu zinaweza zikawa ziko nyingi. Hizo sababu sisi tunaziona kwa watu baadhi, lakini kama kuna mtu ana changamoto nyingine tunaweza tukaisikia na kuielezea kama ni changamoto halisi au ni kitu ambacho anatakiwa mtu abadilishe mtazamo tu.
Wengine wanasema nini? Ukiacha hiyo, samani Samira, nakuja kwako.
Kwa mujibu wa takwimu
Ukiacha hiyo ya ladha, manake naamini kuna sababu nyingine.
Ndio.
Huenda hapo umegusa wachache, wengine wanasema sababu nini?
Tumesha kusikia sababu za mwingine anasema akitumia anawashwa. Lakini nayo inahitaji uthibitisho vizuri kumpata mtu mmoja ili kujua kwa nini anawasha, huenda na shida nyingine. Lakini sisi tunavyojua condom ni bidhaa kama bidhaa nyingine yote ya dawa ambayo kabla haijatumika kwanza inachunguzwa vizuri, na Tanzania hakuna bidhaa ambayo inaanza kutumika bila kuthibitishwa.
Kabisa, labda shida ya ngozi. Kabisa.
Na uthibitisho unafanyika baada ya kuona kama ni bidhaa ambayo haina madhara yote kwa mtumiaji. Yeah.
Samira.
Zamani inaonekana kwamba kwa mujibu wa takwimu watu walikuwa wakitumia sana. Sasa hivi kidogo idadi hiyo inashuka shuka, inapungua pungua, tofauti na miaka hiyo ilivyokuwa. Ni kwamba zamani watu walikuwa wanazingatia sana na kuona kwamba hiki ni kitu cha muhimu kutumia, tofauti na hivi sasa, ama ni kitu gani hasa?
Labda mnarejea takwimu za kutoka kwenye chanzo gani labda?
Kwa hizi ambazo kwa mujibu wa hii taarifa kwamba inaonekana miaka hivi sasa idadi imepungua tofauti na miaka ya nyuma.
Sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la sisi wote kuulizana kwa nini matumizi yanapungua, kwa sababu kondom zipo za kutosha. Za kutosha tu kumtosha kila mtu anahitaji kufanya tendo la ngono, zipo. Na tumejitahidi kuzifikisha kila mahali ambapo tunafikiri zinahitajika, kwenye majumba ya starehe, kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, hadi kwenye ofisi. Na hisi hata hapa Crown FM kutakuwa kuna kasha la kuchukulia kondom.
Kama wiki mbili zilizopita tu hapa tulipewa boksi nyingi kabisa, tukaambiwa zina njumu, na nilikuwa natamani kukuuliza swali kwamba mnatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba matumizi ya kondomu yanasalia kama zamani ama yanaongezeka, hata kuongeza ladha, harufu nzuri na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo
Njia kama hizi zimekuwa zikiinua ama kuongeza kasi ya matumizi ya kondomu ama zimekuwa zikishusha?
tunatarajia ziinue, kwa sababu unapoongeza kitu pale maana yake unaongeza utofauti, unaongeza kitu kama ni kipya hivi. Nategemea njia kama hizo, kama kondomu zikiwekwa harufu nzuri, zikiwekwa namna fulani, zipendezeshe mtu atamani kuzitumia. Sasa kama bado zinafukuza watumiaji kukataa, ambayo tujue ni kwa nini. Lakini tunategemea kondomu zisiwe na shida yote. Nadhani kikubwa ni elimu tu.
Umetuambia kwamba hapa Tanzania kila kitu, iwe ni dawa iwe ni nini, kabla ya kuanza matumizi lazima kithibitishwe, jambo ambalo nakubaliana kabisa na wewe. Lakini mtaani watu wamekuwa wanasema baadhi ya kondomu zinazoagizwa labda kutoka nje ya Tanzania zinakuwa na madhara mbalimbali ya kiafya. Kauli kama hizi zina ukweli kiasi gani, na zikiwafikia ninyi mnafanya nini kuhakikisha kwamba jamii inaondokana na huo mtazamo hasi?
Kwa kweli ni kauli ambazo sio sahihi hata kidogo, na tunapozipata maanake ni kama vile kauli zingine zote ambazo sio sahihi. Sisi ni kupanga kutoa elimu zaidi. Tunajitahidi sana kuwafikia watu. Kama hivi tunapata nafasi kama hii ni vizuri sana. Leo kama ulivyosema ni siku ya kimataifa ya kondom. Pale Dodoma leo kulikuwa kuna mdahalo wa vijana. Kuna vijana kila mtu anatoa maoni yake, anatoa mawazo yake. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu vizuri, kuwafikia vijana vizuri.
Mkiwaambia kama hivi, najua mmeshatoa elimu kama hizo kuhusiana na mitazamo kama hii, wenyewe wanakuwa wana, yani matokeo yake yanakuwaje baada ya kuambia?
Sana kabisa.
Wanabadili mtazamo ama wanashikilia vile vile?
Ni swali ambalo linahitaji utafiti kulijibu. Lakini kijana unapoongea naye unategemea anakusikiliza, anakuelewa, anauliza maswali yake yote, unamridhisha.
Si mnaita kwenye interview?
Wengi baada ya hapo huwa hawataki kusema kwamba kwa kweli sijakuelewa. Atakwambia tu nimekuelewa, nitafanya kazi, nitaenda kufanya.
Nitafanyia kazi. Sawa sawa, Eric Richard, karibu sana. Eric ni meneja wa biashara na mauzo kutokea shirika la masuala ya afya ya uzazi MSI Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio umekuja na bidhaa kabisa. Ndio ile njumu.
Kabisa kabisa. Yenye njumu, imara yenye njumu.
Yenye njumu ndio hiyo yenyewe.
Kabisa kabisa.
Sasa
Kabisa.
wewe unatumia hiyo?
Mimi ni mdau. Kabisa kabisa.
Maana tumemuuliza Dr. Remi hapa akatuambia unajua bwana, hilo ni swala la faragha. Kwa hiyo nikasema nikusikie na wewe Eric, unatumia?
Ninatumia.
Kwa nini matumizi ya kondomu yanashuka?
Kabla sijasema kwa nini anashuka, ningependa nitoe takwimu kadhaa kidogo ambazo zinaweza zikatupa walau picha ilivyo. Kulingana ama tukirejea kwenye ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na kusimamia masuala haya ya ukimwi, yani UNAIDS, ambayo ni ripoti ya mwaka 2024, ilitoka ikasema ya kwamba watu walioko katika umri wa miaka 15 mpaka 49 ni asilimia 28 tu kwa wanawake ambao wanatumia kondom. Lakini tutarejea kwa kundi la wanaume, kwa watu wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 ni asilimia 35 peke yake ambao wanatumia kondom. Unaweza ukaona ni namna gani jambo hili linahitaji watu sasa kuamka na kuleta mwamko, kwa sababu kundi la watu walioko kati ya miaka 15 mpaka miaka 49 ndio kundi ambalo tunasema ni kundi ambalo wako wenye nguvu, kundi ambalo wao ni walengwa ambao kiuhalisia kama jitihada hazitochukuliwa inaweza ikaleta shughuli.
Kabisa.
Kama ni asilimia 28 tu kwa asilimia 35, kwa kweli kuna tatizo. Sasa labda ni nini ambacho kimefanya haya kwenda chini sana? Tunakumbuka kwa miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna matangazo mengi sana juu ya masuala ya matumizi ya kondom. Kulikuwa kuna matangazo mengi sana kuhusiana na masuala ya maambukizi ya VVU na mambo mengi kama hayo. Sasa hivi labda matangazo yamekwenda chini kwa kiasi kikubwa, lakini watu pia wana ile mazoea ya kuamini kwamba sasa wanaona labda ukimwi umezoeleka sana. Lakini pia tukumbuke, turudi kwenye ile ni nini matumizi makuu ya kondom, ya kwamba kondom inaweza ikatumika kutukinga na VVU, inaweza ikatukinga dhidi ya mimba zisizotarajiwa.
Mimba zisizotarajiwa
Lakini unafahamu sasa hivi kutokana na magonjwa ya zinaa mengine, lakini unafahamu sasa hivi ya kwamba kwa kiasi kikubwa kumekuja vitu kadhaa kadhaa, njia mbadala za kujikinga na mimba zisizotarajiwa.
na magonjwa ya zinaa mengine.
Kwa mfano, kuna vidonge vya dharura, kuna vitu kadhaa kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaona kwa kuwa wamepata mbadala kwa kujikinga kwenye ile na mimba zisizotarajiwa, wanaacha ile dhana ya kujua kwamba kuna haja ya kujikinga na magonjwa ya ukimwi na magonjwa ya zinaa, kwa sababu wao wanaona ile swala la kupanga mimba zisizotarajiwa sasa lina suluhu, wanaamini kwamba sasa wako salama. Hapana, hawako salama na hawapaswi kuchukulia mazoea. Lakini pia kuna dhana potofu nyingi tu ziko huko mtaani. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kukwambia bwana, labda nikitumia ninapata michubuko, ninapata kitu gani? Ama kuna mtu mwingine anaweza kukwambia Kondom labda katika kutumia ikaleta kitu fulani, labda ilipasuka katikati ya tendo. Kwa hiyo pia kuna kutokujua matumizi sahihi ya kondom. Nafikiri ziko mambo mengi sana ambayo yamkini tukiendelea kuyazungumza tunaweza kuyadadafua moja baada ya jingine.
Eric, hapo hapo umegusia vitu vya muhimu sana na msingi, na hichi pengine cha kutokuwa na elimu kama vile ilivyokuwa ikitolewa awali huenda ikawa ni sababu ya msingi sana vijana sasa hivi kuto kuzingatia matumizi ya kondom na uelewa pia sahihi wa matumizi yenyewe.
Yeah.
Hebu tuanzie hapa pa kwenye matumizi sahihi ya kondom yako vipi hasa, kwa sababu inawezekana hili nalo ni moja kati ya jambo ya janga tunasema watu kuto kushindwa kuelewa.
Sawa. Kwanza watu wanapaswa kutambua ya kwamba kondom ili iweze kudhibiti maambukizi kama jinsi ambavyo inalengwa, inapaswa kwanza kuwa katika ubora ule ambao umekusudiwa. Tunapomaanisha ubora uliokusudiwa, kondom mpaka inafika nchini ama kwa mlaji tayari ilishapita katika mamlaka zote zinazohusika na kuithibitisha ubora wake. Kwa mfano Tanzania hapa nyumbani kwetu tuna mamlaka bora sana inayosimamia vifaa tiba na dawa, TMDA, wanakuwa wamekwisha husika, lakini pia mamlaka zote za serikali zimekwisha husika kwenye kuangalia. Sasa inakuja ile kondom inapofika imewekwa, imetunzwa katika mahali sahihi. Kwa mtu anapokwenda kununua hii condom, kwanza tunamshauri angalie. Ya kwanza, hii condom iko ndani ya muda wake, jambo la kwanza. Mara nyingi kwenye suala la muda hatuna hofu sana, kwa sababu kondom nyingi sana ambazo ziko sokoni zina maisha ya miaka 5 toka kutengenezwa kwake, lakini haitufanyi tuamini kwamba tunapaswa kuichukua bila kwenda kuiangalia kwanza. Angalia iko ndani ya muda wa matumizi. Lakini mtu anaponunua kondom ama anapoipata, pengine mwingine anunui, kwa sababu tunajua katika wadau kadhaa kadhaa, serikali tunajua pia nayo inatoa kondom kwa kupitia MSD, wanagawa kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kusaidia. Lakini tunajua unapoipata, lakini unapokuwa kwenye tendo lazima pia uwe una matumizi mazuri. Mfano kwenye hatua ya ufunguaji, kwa mfano hapa nimewaletea kondom, nadhani mnaweza mkafungua. Ninapenda nimewaletea kondom ya Lifeguard.
Mimi nilifungua hii nikanusa na harufu yake, maana tulikuwa tunamuuliza Daktari Remi hapa kwamba mmekuwa wabunifu, mmeongeza na tu harufu fulani hivi, tu testi huku mara njumu.
Yes, yes kabisa. Sawa. Sasa ukiangalia kondom yangu hii ambayo nimeileta hapa, kondom ukiangalia ina katika kufungwa kwake ina sehemu ambayo ina meno meno na sehemu isiyokuwa na meno. Haya meno meno hayakuwekwa kwa bahati mbaya, yamewekwa ili mtu anapofungua afahamu ya kwamba kwenye kufungua anafungua sehemu hii yenye meno na sio huku, hii sehemu yenye mikato mikato. Asitumie kucha, asitumie meno, asitumie chochote chenye ncha, kwa sababu ana uwezo wa kuathiri mpira ulioko ndani. Sasa anapaswa kushika na kuhakikisha kwamba ameurudisha mpira ulioko ndani katika mahali sahihi, alafu akachana sehemu hii yenye meno bila kutumia kitu chenye ncha. Unaona inachanika vizuri tu, laini kabisa.
Yenyewe laini kabisa.
Na sasa hata kwa mfano ukiangalia kondom hii ya Lifeguard ambayo nimekuletea hapa, ni kondom ambayo ukiweza kufungua unaweza kuangalia mpira wake una lubrication ama kilainishi cha kutosha. Kwa hiyo kuna mtu mwingine atakwambia bwana, mimi situmii kondom kwa sababu itanichubua, ni kavu, labda haina vilainishi vya kutosha, lakini ukiangalia Lifeguard condom ina kilainishi cha kutosha. Sasa nitarudi kwenye kitu kingine ambacho pia matumizi yamekwenda chini. Kuna watu wana dhana ya kudhani kwamba wanapotumia kondom wanapunguza furaha katika tendo.
Ametoka kutuambia daktari hapa.
Sasa mimi ninakuambia mfano, kondom ya Lifeguard imeongezwa njumu, ina njumu. Hizi njumu hatukuziweka kwa sababu tu tumetaka kuziweka. Tunafahamu ya kwamba kijana ama mtu anapoenda kwenda kushiriki tendo, anachofikiria pia kwa kiasi kikubwa ni kwamba amridhishe mwenzie. Anawaza kwamba je, ataweza kusikia kama nikiweza kuvaa kondom. Lakini kondom ya Lifeguard ambayo ina njumu tena za kutosha, maana yake inampa nafasi yule mwenza wake kusikia kila mguso katika tendo. Kabisa.
Daktari, kitabibu hiyo inafanyaje kazi bwana? Maana ukienda mtaani watu wanakuambia nyama kwa nyama hapo kuna nundu.
Mimi Nadhani pamoja na maboresho yote haya, lakini mwisho wa siku wale wanaofanya lile tendo la ngono wanahitaji kuwa na utayari, makubaliano na hisia. Pasipokuwa na hisia au makubaliano, hata wasipotumia kondom bado hawatafurahia hilo tendo. Na wanapokubaliana na kuwa na hisia, nafikiri na matumizi ya kondom ambazo zote zipo Tanzania, kuna kondom za aina nyingi sana, zote zimeshathibitishwa, zote zinakubalika, zina ubora sawa. Kwa hiyo wanapokuwa wana hisia, wamekubaliana, wapo tayari, nadhani kondomu yoyote watakaotumia itawafaa na watafurahia tendo bila shida yoyote.
Niambie kuhusu kuna watu ni wajanja, anakwambia bwana nimevaa imevuka ama imepasuka. Nitapenda kusikia hili kutoka kwenu nyote. Ukikutana na hali kama hiyo kwa mwenza wako unatakiwa kufanya nini?
Ya, tunatoa ushauri kwamba kwanza anatakiwa hakikisha amevaa kwa kufuata utaratibu. Nafikiri mwenzangu amezungumza.
Kama alivyoelekeza hapo Eric. Iko vizuri?
Lakini endapo atagundua kwamba kondomu ilipasuka kipindi kile au ilivuka, tunashauri aache mara moja kuendelea na tendo la ngono. Hiyo ni la msingi sana.
Dokta afanyaje?
Aache mara moja kuendelea na ile tendo la ngono alilokuwa akilifanya, na anatakiwa kufika kwenye kituo cha kutoa huduma za afya haraka kwa ajili ya kutoa taarifa na msaada zaidi.
Kuchukua nyingine.
Kabisa.
Sawa.
Nataka kusikia hilo kwa Eric pia. Najua mnatoa elimu sana kuhusiana na masuala haya.
Sawa.
Hali kama hiyo inakuwaje?
Kwanza mara nyingi ikishatokea kondomu imepasuka, kwanza ile nadharia ama ile dhana ya kwamba mtu alikuwa anajikinga tayari kujikinga kumeondoka, ndivyo alikuwa akisema daktari hapa. Na daktari alikuwa anamaanisha ya kwamba kama tayari imekwisha pasuka ukiwa katikati ya tendo, maana yake huyu mtu basi ana uwezo wa kwenda kwenye kituo cha karibu kwanza kujua usalama wake. Ndicho alichokuwa akisema daktari. Lakini kitu kikubwa ninachotaka kusema hapa ni mara nyingi kuna mambo matatu ambayo watu wanapaswa kuyajua ili kuepuka na tukio kama hilo. Moja, wawe makini sana na vilainishi wanavyoongeza juu ya kondom. Kondom hizi zimewekwa vilainishi ambavyo ni tunasema si mafuta haya wanaojua ya kawaida. Kwa hiyo unapoongeza mafuta mengine juu ya mpira huu inaweza ikaongeza friction ikapasuka. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kondom fulani ilipasuka kwa sababu ya kumbe aliongeza vitu juu yake. Kwa hiyo ili usiende kwenda kupata kazi ya hiyo, ni kwamba hakikisha uongeze vitu juu ya kondom. Lakini jambo jingine ambalo tunaweza tukasema ni ile niliyowaambia kwamba wakati anaiandaa ahakikishe kwamba kutumia kitu chenye ncha ni muhimu mno.
Fungua.
Lakini pia jambo ambalo sasa ili nataka nizungumze na vijana, kwa sababu ndo hawa ambao wako kwenye ile rika la miaka 15 mpaka 49. Kuna dhana siku hizi vijana ambao anakuambia nataka niwe tayari popote pale. Ana kondom amekaa nayo mfukoni kwenye wallet, imekuwa ikikaa pale, ameweka kwenye wallet yake mfuko wa nyuma. Yaani yeye ametembea nayo karibia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Leo kapata tukio pap, anataka kuitumia ile kondom. Unajua tunasema hivi, hii kondom hata pale ambako inahifadhiwa, inahifadhiwa kwenye joto ambalo imekuwa recommended. Si kwamba unaweza ukahifadhi mahali ni mahali. Sasa mtu ile pocha amekaa hapa mpaka vitambulisho vyenyewe vimeshapauka. Yaani mpaka hata ile picha ya iliyowekwa katika ile kondom imekwisha kwisha. Hapana. Tunaomba watu mara nyingi wajitahidi ya kwamba hata kama anataka kuwa na hifadhi ya kutosha ya kondom mahali pake, ahakikishe anahifadhi mahali ambapo si mahali pa joto kali, si mahali ambako panaweza pakaathiri ubora wa kondom.
Hapo hapo nataka nifahamu kitu kingine Eric, na daktari utanisaidia. Kwa nini mahusiano ama ndoa nyingi zinaingia kwenye migogoro ikiwa tu kondom zimeonekana ndani? Yani utaratibu wa kumiliki kondom unatakiwa wapenzi ama wanandoa waambizane kwamba sasa tunanunua kondom, ama inakuwa vipi? Kwa sababu mimi nimeshuhudia migogoro mingi, akwambia bwana nimeenda nimekuta kondom pale, alikuwa anatumia na nani?
Sawa. Kwanza nitazungumza sio tu kwa kondom, lakini ni kwa vile leo tuko kwenye siku ya kondom, lakini njia ya uzazi wowote wa mpango inapokuwa ni baina ya wanandoa wawili haipaswi kuwa siri. Kwa taratibu, ingawa kweli kuna watu wanafanya ni siri ili kutokupata migogoro. Kama mnaamua nyinyi kondom ni moja kati ya njia mtakayoitumia kwa ajili ya kupanga uzazi, kwa sababu tukumbuke Sio kwamba kondom ni kwa ajili ya kujikinga tu na maradhi ya zinaa ama ukimwi, lakini pia tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kujikinga na mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo ikawa ni njia ya muda mfupi ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho mmekubaliana nyote kwa pamoja, sidhani kama inaweza ikaleta taharuki ndani ya familia. Lakini inapokuwa mmoja ana kondom na mwenzie hawatumii pamoja, lazima italeta mtataziko kwamba bwana we, hii ulitumia wapi? Hebu tuambie tujue, tufahamu. Kwa hiyo ni swala la makubaliano ya watu wawili. Na kama wewe kwa mfano mimi ningekuwa nimetaka kutumia kabla sijamwambia mwenza wangu, nitamwambia labda nitakwenda kununua Lifeguard condom leo nije nayo nyumbani. Kwa hiyo anafahamu na ana matarajio kwamba anakuja na Lifeguard condom, tofauti na ambavyo ningekuja tu kwa siri, hajui natumia wapi, natumia kwa nani.
Daktari, unasemaje?
Ni sahihi kabisa.
Kwenu uko uzoefu ukoje?
Kwanza kuna makundi mengine ya wanandoa wenza, sisi tunapenda kutumia neno wenza, ambapo wanatakiwa kutumia kondom kabisa, kwa sababu unaweza ukaona kati yao mmoja anaishi na VVU, mwingine hana VVU. Katika wenza kama hao tunashauri wao wanatumia kondom kama njia ya kujikinga pamoja na njia nyingine. Kwa hiyo nadhani ni wanatakiwa kuongea hivyo vitu sasa. Wanatakiwa kukubaliana kwamba tunatumia kondom, si ndio? Sasa hicho ulichokisema kwamba ikitokea kondom imekutwa alafu wanaanza kugombana, nafikiri ni kuelimishana. Kwanza kukuta kondom, kukuta mwenzako ana kondom, nadhani ni dalili kwamba anajali. Sio dalili kwamba anachepuka.
Anachepuka.
Hicho cha kwanza anatakiwa wawenza wakifahamu. Maana yake anatakiwa hata ampe hongera kwamba hongera kwa unatembea na kondom.
Samira, uzoefu ukoje?
Ngumu sana hiyo.
Samira, uzoefu ukoje kwenye ndoa?
Mimi sitaki kuliongelea sana kwa sababu halijatokea, ila kama ilivyozungumzwa ni kweli, hili jambo ni kati ya watu wawili.
Halijatokea.
Mnapozungumza kama utaona utashtuka, lakini kama hapana, mimi sitamuelewa kwa sababu hatutumii, alafu kwa nini nikute pale ndani?
Wewe leo ukimkuta shemeji ana kondom
Eric na Remi, elimu ilikosekana kwa kipindi kikubwa kama ambavyo tumesikia hapa maelezo.
Ndio.
Maanake vijana wamekosa ile mwamko wa kuweza kufanya matumizi ya kondom na yana umuhimu wake. Badala yake kama tulivyozungumza hapa, njia mbadala zimekuwa nyingi, vilainishi, watu wanatumia mafuta, wengine hiki ni mpaka mate na kadhalika, vyote vinatumika hivyo.
na mate.
Ni muhimu kiasi gani kutumia kondom tukiachana na hizi njia mbadala ambazo zinatumika kwa kiasi kikubwa sasa hivi kwa vijana wengi?
Yeah, kondom ni muhimu kwa sababu faida zake. Faida kubwa, kondom ina sababu mbili kubwa za kuwepo. Ya kwanza ni kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa VVU, lakini pia kuzuia magonjwa ya ngono mengine. Lakini pia kondom ni njia ya uzazi wa mpango. Hizo ndio sababu kuu za kutumia kondom. Kwa hiyo kijana tunashauri kwamba unapokuwa na mwenza mnatakiwa mzungumze namna mtakapobaki salama katika huo uhusiano wenu. Katika mazungumzo hayo mojawapo ni kujikinga. Kama kila mtu ajue afya ya mwenzake. Hiyo ni hasa kama hujajua hali yake ya VVU, hali yake ya umaini au maambukizo ya magonjwa ya ngono hujajua, ni vizuri mkatumia kondomu kwa kipindi kile.
Mwingine anakuambia ukitia mafuta tu inatosheleza, haupati msuguano ule wala infection yoyote hapo. Hii mnasemaje?
Sasa bahati nzuri sababu ya kutumia mafuta wanaoisema kama yanatumika hivyo sio sawa na matumizi ya kondomu. Sisi tunasema tumia kondomu kujikinga na magonjwa na kuzuia mimba zisizotarajiwa. Sasa je, anapotumia mafuta anasema kwamba anajikinga na magonjwa au mimba zisizotarajiwa kutumia mafuta? Nafikiri sio sahihi. Kwa hiyo ushauri ni kwamba waacha huo taratibu. Kondom zitumike. Kondom zipo tena zinapatikana nyingine bure kabisa. Sisi Wizara ya Afya tunatoa kondom bure. Free of charge.
Eric, unasemaje hapo?
Nafikiri kitu kimoja, kuna mbali na kujikinga, naomba niseme umuhimu wa kupanga uzazi kwa kutumia kondom ikiwa kama njia ya muda mfupi ya kupanga uzazi. Unajua, unapopata mtoto kwa wakati unaotaka, maana yake inakupa nafasi ya kutimiza malengo yako. Kuna watu wana uhusiano lakini ni wanafunzi labda wa vyuo vikuu, hawajakuwa tayari kupata mtoto. Condom kama Lifeguard inawafanya wana Kuwa na muda wa kusubiri kuamua ni lini wapate mtoto wao. Na ukiwa una maisha ambayo yamepangwa katika swala la idadi ya watoto, muda wa watoto, maana yake inakutengenezea hata namna gani unaweza ukapangilia kipato, ukajipangilia kiuchumi na baadaye ukaweza kufikia malengo. Kwa hiyo nadhani swala la upangaji wa uzazi, usalama wa afya yako sio swala ambalo tunapaswa kulichukua kwa wepesi, hasa kwa mtu yoyote ambaye ana malengo makubwa. Vijana ambao wako katika rika la miaka 15 mpaka 49 ambao nilitoa takwimu hapa, ambao wanawake ukiangalia ni asilimia 28 tu ambao wanatumia condom, na kwa wanaume ni asilimia 35. Tena kitu kimoja nikuambie, kwenye hili kundi la wanawake ambalo nazungumzia la asilimia 28, tukienda kwenda kusema kwa wanawake wanaotumia condom ya kike, kwa sababu kuna condom za kike, tusizungumzie tu condom za kiume. Yani namba inaweza ikawa ni chini kuliko kawaida.
Hata hilo mimi nilikuwa swali nilitaka niulize Eric. Kwa nini kondom za kiume zimekuwa maarufu kuliko za kike?
Wanawake ama si tu wanawake, wenza mwanawake na wanaume wanaamini mwanaume ndo walau ana jukumu la kuweza kuvaa, lakini kuna dhana potofu sana ambayo imejengeka katika jamii. Kuna watu wengine wanaamini mwanamke akiwa ana uwezo mpaka kuvaa ile kondom, anaweza akajifikiria, anaona mwenzangu ananiona kama labda muhuni, labda mwenzangu ananiona hivi.
Unaonekana umeshindikana mpaka unanunua.
Kwamba unakuja umeshajiandaa kabisa. Kwa hiyo kuna ile dhana potofu ambayo sasa pia nitumie jukwaa hili kuwaambia wanawake wote Tanzania na ulimwenguni kote ya kwamba matumizi ya kondom ni haki ya watu wote, wanaume na wanawake. Wanawake wana haki ya kuweza kutumia kondom ya kike pia.
Lakini hata wewe Eric hapo umekuja na kondom za kiume tu ama za kike umebeba?
Sikubeba kondom ya kike kwa sababu MSI Tanzania kwa sasa hivi tuna kondom ya kiume tu ambayo inaitwa Lifeguard. Lakini bado tunaendelea kuangalia takwimu kuweza kuona uhitaji ulivyo, lakini pia tuwatoe wasiwasi pia wanawake Tanzania. Kama nilivyosema kwenye sekta ya kondom ina watu kama watatu. Kuna sekta kama serikali, mdau mmojawapo ambaye kupitia MSD pia wanaagiza kondom za kike na kondom zingine za kiume ambazo zinagaiwa bure kwenye vifaa, kwenye vituo vya afya. Lakini pia kwa kutumia kitu tunaita total market approach, tuna watu kwenye sekta binafsi ambao tumewaalika na wao, ambapo kwenye sekta binafsi kuna watu ambao tunaita ni commercial na kuna watu tunawaita social marketing. Wale ambayo social marketing ni mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali ambao nao yana support serikali, yana support jamii kwa kuleta kondom kama sisi tunavyoleta kondom ya Lifeguard kwa bei ambayo ni kama bei ya ruzuku, ili hata yule mwenye fedha ya kawaida aweze kuweza kulipia. Nakupa mfano mdogo. Kuna mtu ambaye nilivyokuwa nikizungumza hapa kwenye radio nikisema ni kondom imeongezwa njumu, ina nini, Lifeguard labda ina lubricant nzuri, anaweza kawaza basi ni kondom ya bei ghali, lakini kondom inapatikana kwa mlaji kwa shilingi 1000 tu. Sasa pamoja na hizo sifa zote na zinakuwa tatu, pisi tatu.
Na zinakuwa tatu.
Sasa mtu anawaza kwamba mbona kuna kondom zenye njumu zenye sifa hizi zauzwa fedha nyingi sana, yawezekanaje? Ni kwa sababu pia kondom hii inauzwa kwa utaratibu tunaita social marketing. Tunaileta kwa sababu ya jamii ili jamii iweze kupata. Lakini pia kwenye hii total market approach ambayo ninaizungumza hapa, inatoa nafasi pia kwa wale commercial sectors zingine ambao wanauza, na unakuta hizi kondom za bei ghali nazo wanaweza kuwepo. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kufikiwa kwenye sekta ya kondom kupitia tunachokiita total market approach. Kuna kondom za serikali, kuna kondom zinazotolewa kwa kutumia haya mashirika ya kiserikali ambayo tunajiita mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo ni NGOs tunaleta kwa kutumia social marketing, lakini pia tuna our commercial ambao wao wanauza pasei kama product. Yote ya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha yule mwenye mfuko mkubwa tunamfikia, mwenye mfuko wa kawaida tunamfikia, na yule ambaye anataka kawaida kabisa tunamfikia. Kwa hiyo kusiwepo na excuse kwenye matumizi ya kondom.
Jamani, Remi na Dr. Remi na Eric, asanteni sana. Maadhimisho naona yamenoga. Samira, una swali la mwisho unataka kuanza kutumia?
Jambo la mwisho, kesho ni Valentine Day na inawezekana kabisa matumizi yakawa yanapanda kidogo.
Sio inawezekana kwenye kuconnect hisia eh?
Kutokana na uhalisia wa hili jambo huwa linavyokwenda. Kauli mbiu inasema kwamba jipende, jilinde, tumia kondom. Nyinyi mnawaeleza nini ama mnasisitiza nini zaidi kwa vijana ambao wanasikiliza sasa hivi, hata watu wazima, kuelekea siku ya kesho sasa?
Kuelekea Valentine. Na daktari pale amevaa t-shirt ya Valentine kabisa.
Asante sana. Kwanza niseme maadhimisho ya kimataifa yalianza 2009.
Mpaka sasa hivi tunafanya kila mwaka tarehe 13 mwezi wa pili. Yaliwekwa makusudi kipindi cha Valentine Day, kwa sababu baada ya kujua kwamba ni kipindi ambacho mahusiano yanakuwa ya moto kipindi kile na ni rahisi watu kufanya ngono kwa kipindi kile. Kwa hiyo yamewekwa makusudi kwa kipindi hicho. Mimi nashauri vijana katika kipindi hichi cha kwanza ni kutafuta taarifa sahihi kwanza za kuhusu afya zao. Wanazipata wapi? Kuna mitandao ya kijamii. Wizara ya Afya ipo Facebook, Nashcop tupo, Instagram tupo kule. Kule anaweza akaingia, au kwenye page zingine za serikali za Wizara ya Afya anaweza akaingia kupata taarifa sahihi. Sehemu nyingine kupata taarifa sahihi ni sehemu ya vituo vya huduma za afya, zahanati, hospitali, kituo cha afya. Nafikiri kama wana maswali yote kuhusu matumizi ya kondom au kitu kingine kinachohusu afya yake, hasa sehemu za maambukizo ya VVU, homa ya ini na magonjwa ya zinaa, nadhani sehemu sahihi kwenda kama huko. Kingine ambacho nashauri ni katika matumizi ya kondomu tumeyazungumza hapa. Wanatakiwa kutafuta namna ya kutumia kondomu kwa usahihi, na kondomu ikitumika kwa usahihi kwa kweli inaweza kumkinga mtu kwa hayo magonjwa tuliyoyataja, lakini pia inaweza ikatumika akiwa na furaha na raha bila shida yoyote. Cha mwisho, kondomu zinapatikana, zipo aina zaidi ya 30 Tanzania. Zote zimethibitishwa na serikali na ni salama kabisa kwa matumizi. Kwa hiyo kama kondomu kaikuta Tanzania kwenye duka la dawa kapewa, hiyo kondomu ni salama bila shida yoyote. Endapo ana changamoto yoyote ambayo ni binafsi kwake, anaweza akafika sehemu akapata ushauri zaidi.
Sawa sawa. Eric?
Eric?
Labda niseme jambo moja tu. Kama kweli unampenda mpenzi wako, moja kati ya kitu ambacho utakiangalia kwa umakini ni kumjali, kumlinda na kumthamini. Kumjali ni kuijali afya yake. Kumthamini ni kujali hisia zake. Na kusema unajali hisia zake ni kuhakikisha kondomu ambayo unaichagua kesho, je, itamfikisha pale anakotaka? Iwe na njumu na iwe lifeguard, atafurahia. Lakini kitu kimoja kikubwa, tuachane tu na kusema lifeguard yenye njumu, ni wakumbushe kitu kimoja. Watu wengi siku kama ya kesho atasema ni ilitokea nikashiriki tendo bila kujiandaa. Kama unajua ya kwamba una mtoko, basi hebu pita karibu kwenye duka la Mangi Pharmacy, nunua kondomu unayoipenda, lakini pia kama lifeguard iko karibu na wewe, nunua, kuwa karibu naye.
Si ndio hiyo unasema Eric, sasa ugomvi umenikuta ninayo, ulikuwa unaenda nayo wapi?
Yeah. Tena akimwambia mwenza wake kwamba nakuja na lifeguard, atajua kwamba amejiandaa, anamjali na anamlinda.
Sema jambo ambalo mimi naendelea kulifikiria hapa mnavyoondoka ni kwamba ikipasuka inabidi usitishe zoezi uende duka la dawa.
Hiyo ni muhimu sana.
Na inawezekana hiyo bwana. Kondomu imepasuka, daktari na Eric hapa wanasema kwamba inabidi usitishe shughuli uende duka la dawa lililo karibu na wewe ukanunue nyingine.
Inawezekana kwa sababu labda mimi nijibu kidogo.
Anataka nimsikie DJ wetu. Wewe ukitabibu inawezekana, hatukupingi. Tunataka tupate experience. Kwa lazima ujishauri.
Lakini ana pisi tatu.
Hisia inatakiwa zianze kukonektiwa upya.
Daktari anasema kuna pisi tatu pale.
Ana pisi tatu.
Na pisi tatu.
Kwa sababu mimi
Sasa kuna zile inauzwa moja bwana.
naamini kama mnafanya kwa kutumia kondomu na mna enjoy sana kipindi hicho, na kipindi hicho hamjui, hujui afya ya mwenzako, nafikiri muda ambao mnategemea ile kondomu na mnaiamini sana, itakapopasuka mimi nategemea hata hisia ziishe pale pale. Baada ya kuona
Ziwe disconnected.
Daktari we.
kwamba sasa
Matias njoo.
Daktari, haya ni ya kweli au hadithi hizi za Bunuwasi?
Matias, tunataka tusikie experience. Tunamuuliza daktari, inawezekana kusitisha zoezi kwenda pharmacy?
Au ndo hii njia mbadala zinatumika za matumizi ya vilainishi hapa?
Au Matias anakwambia haiwezekani. Anakwambia amepinga.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.